Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, huyu hapa ni Flower Amos. Tuna swali kadhaa wa kadhaa tunataka tumjoili ili aweze kutupa majibu na tuweze kuyajua kutoka kwake. Hey Flower.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina kamili?
Maua.
Maua. Maua, ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa kambini.
Okay, Maua, ushawahi kutoka hapa kambini?
Nishawahi.
Ukaenda wapi?
Nilienda Burundi.
Okay. Maua, unatamani kutoka hapa kambini tena? Tofauti na Burundi, unatamani kwenda kwenye nchi gani?
Kuna nchi ambazo nazionaga kama zinakuwa zimeendelea, kuna South Africa, ila kwa hapa Tanzania kuna ile mikoa, kuna Mwanza, kuna Dar es Salaam. Yes.
Okay. Flower, miaka yako ya kuzaliwa?
18.
18. Flower, unapenda sana kula nini?
Mimi napenda kula ugali.
Okay. Ni chakula kipi unakipika vizuri?
Vyakula vyote tu.
Unapika vizuri.
Sema kile ambacho sikitaki siwezi nikakipika vizuri.
Okay. Flower, huli chakula gani?
Sidhani kama kuna chakula ambacho mimi waga sili.
Unakula vyote?
Yes.
Okay, Flower, unalala muda gani?
Si unajua mimi ni mwimbaji. Naweza nikalala hata saa 4, saa 5, saa 6.
Unaamka muda gani?
Naamka saa 2, saa 3.
Ni kitu gani unakifanya kabla ya kuamka?
Mimi nikiamka waga naomba, namwambia Mungu anisaidie nimeamka, na kama gisi ambavyo siku iliyopita ilipita nikiwa salama, na hiyo ingine ambayo nimeianza ipite nikiwa salama.
Okay. Flower, ni kitu gani unatamanigi sana kukifanya kwenye jamii yako?
Mimi natamani nifanye kitu kikubwa ambacho mimi kwanza ni mwana gospel. Nifanye kitu kikubwa ambacho kila mtu atasema yule pale amefanya kitu cha maana. So kwamba mambo ya kidunia, mambo tu ya kimungu, yani nifanye kazi ya Mungu mpaka kila mtu wala wasiomjua Mungu amjue, kwa sababu nikifanya hivyo watu watasema kwamba mtoto amefanya kitu kikubwa sana.
Okay, Flower, ni tukio lipi ambalo umeshawahi kukutana nalo ambalo mpaka sasa hivi unalikumbukaka kwenye kumbukumbu zako za akili yako?
Matukio ni mengi, ila ni tukio moja tu la kuachwa.
Okay. Ni mtu gani aliyekuacha?
Babangu.
Okay. Ina maana Flower, kiufupi kifo cha baba yako kilikuumiza sana?
Kiliniumiza sana, japokuwa nilikuwa bado mdogo, ila kiliniumiza kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kujielewa kidogo.
Okay. Flower, ni jambo gani ambalo lilifanya kipindi bado uko mtoto lilikuwa la kuchekesha ukilikumbuka unacheka mwenyewe?
Kuna siku fulani nilikuwa shambani. Sasa kule shambani tulikuwa mamangu alikuwa yupo. Sasa nikawa nasema hivi mamangu anajiona afu mimi simuoni. Watu wakawa wanafurahia.
Hiyo tukio yani haujawahi kuisahau?
Yaani sijawahi kusahau na sikumbuki kama nilikuwa hata na miaka mingapi. Yaani ni zamani sana.
Flower, ni kitu gani ambacho watu washawahi kukufanyia yani ukikirudia kwenye akili zako unasikia kwamba kinakuumiza?
Mambo ni mengi, so unaweza kumwamini mtu afu akakuonyesha kama hali ya kutokukuonyesha uaminifu. Kile ni kitu ambacho huwa kinaumiza sana, na watu ambao washawahi kufanya hivyo ni wengi sana kwenye maisha.
Okay. Flower, ni jambo gani ambalo unatamani hata sasa hivi tukikwambia ulifanya unalifanya kwa haraka?
Mi utayari wangu nakuga kwenye kuimba tu.
Okay, unaweza ukaniuliza swali lolote lile?
Nikuulize swali. Hivi tukitoa wewe nyuma yako kuna nani?
Tukitoka mimi hapa nilipo au?
Tukitoa tu wewe hivi tunavyokuona nyuma yako kuna nani?
Nyuma yangu hakuna mtu, ni mimi.
Vizuri.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, huyu hapa ni Flower, alisema anakula vyote, anapika vyote na hakuna anachokichukia. Huyu hapa ni Flower. Nikusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni mimi Tunza Amos. Bye bye.